Rahimahullahu taala wa taala jamii. Tunaendelea na shuruti za jamaa. Anasema wa ammal masbuku, ama yule aliyotanguliwa. Masbuku ni yule maamuma hakumdiriki imamu kwa kuhirimia pamoja naye, huyo ndio anaitwa masbuku. Alikuwa pengine akitawadha huko amechelewa, nakuta imamu tayari kashahirimia, anaendelea na mambo. Sasa anasema huyu masubuku, idha adraka al-imamu fi fatihatihi, akimdiriki imamu katika surati Fatiha yake. Imamu anasoma surati Fatiha, yeye ndo amefika sasa, akahirimia wakati imamu tayari kishaanza surati Fatiha. Fa inishtaghala bisunnati, kama baada ya kuhirimia akishughulika na suna huyu maamuma, kaduai iftitahi, kama ile dua ya ufunguzi wa swala, au taawudhi, au kaleta a'udhu billahi minash shaitani rajim, qaraa biqadriha, atasoma kiasi kile ambacho alichokitumia kwenye suna. Wewe umekuja, imamu umemkuta tayari kashahirimia, anaendelea na mambo. Wewe sasa ukishahirimia, kama ukishughulika na suna kama dua iftitahi, wajjahtu lilladhi fatara samawati wal ardh, imamu anaendelea huko, au a'udhu billahi minash shaitani rajim, ukaingia kwenye sura al-Fatiha, sasa unasoma, mara imamu Allahu akbar anakwenda kwenye rukuu. Unatakiwa wewe usimfuate pale mpaka usome suratul Fatiha kiasi ambacho ulichotumia kwenye suna ile, wajjahtu lilladhi na a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa nini wewe hukutakiwa kufanya hivyo? Ulipomkuta imamu tayari kishaanza suratul Fatiha, wewe hirimia, ingia kwenye suratul Fatiha. Kishamaliza suratul Fatiha, wewe hirimia sasa, wewe soma suratul Fatiha, kwa sababu akisoma suratul Fatiha sisi tunasubiri. Lakini ukishughulika na suna alafu ukaanza kusoma suratul Fatiha, kipindi kile ulichochelewa wewe, imamu tayari kisha kwenye rukuu. Sasa wewe hutakiwi kumfuata pale pale ukakatisha suratul Fatiha, isipokuwa soma kiasi ambacho ulichokitumia kwenye dua iftitahi kule. Kiona kiasi hiki kinatosha, alafu Allahu akbar, unamfuata imamu sasa. Thumma in adrakahu fi ruku'i, kisha baada ya kumfuata wewe amemkuta kwenye rukui, adraka rak'ata, huyo ameipata rakaa. Wa illa, kama hajakwenda katika rukui, yeye imamu samia Allahu liman hamida, fatatuhu rak'atu, hiyo rakaa imemkosa. Kwa hiyo yeye ataendelea na nidhamu ya kumfuata, ajua kwa tofauti sasa. Imamu yeye amemtangulia kwa rakaa moja, akishatoa salamu yeye anainuka anasoma, anamaliza rakaa yake moja. Umeeleweka vizuri hapo? Anasema wa ammal masbuku, maamuma masbuku, yule ambaye hakumdiriki imamu kuhirimia naye pamoja, au sufufakum, yeye hayupo, yuko huko anatawadha, Allahu akbar, Yeye hayupo, yuko huko. Huyo ndo masbuku sasa, huyo ametanguliwa na imamu. Anasema idha adraka al-imamu fi fatihatihi, akimkuta imamu katika sura yake Fatiha anasoma na yeye ndio amefika hapo, alafu akahirimia. Fa in ishtaghala bi sunnati, kama akishughulika kwa suna baada ya kuhirimia, kadua iftitahi, kama ile dua ya ufunguzi wa swala, wajjahtu alipohirimia, wajjahtu wajhi alladhi fatara samawati wal ard, na yeye ana sifa ya umasbuq, au ta'awudhi au a'udhu billahi minash shaitani rajim. Imamu akienda kwenye rukui, qaraa biqadriha, yeye atasoma kiasi ambacho alichokitumia ile alichokitumia kwenye suna. Thumma in adrakahu, kisha akimdiriki fi rukui, katika rukui, adraka rak'ati, ameiwahi rakaa, ameipata rakaa. Wa illa, kama hakumwahi kwenye rukui, imamu kainuka kabla wewe hujaenda pale, fatatuhu rak'atu, imemkosa hiyo rakaa. Kwa hiyo tatizo hakuna, atakachofanya wayuwafiquhu, atamwafiki na kumfuata imamu fima huwa fi, katika hayo yaliyopo, ataendelea naye. Kwa hiyo itaonekana hapo imamu kisha tangulia na rakaa moja, yuko mbele kwa rakaa moja. Akishatoa salamu, wewe unainuka Allahu akbar, unamaliza rakaa yako moja, unatoa salamu. Maneno imekwisha hapo. Anasema wayuwafiqahu fi ma huwa fihi, atamwafiki imamu katika hayo ambayo yaliyopo yepi, ayuwafiquhu al-imamu fi ma huwa fihi min al-i'tidali wa ma ba'dahu, miongoni mwa itidali na iliyokuwa baada ya hapo, watakwenda pamoja. Wala yarkau, sasa hawezi kuleta rukuu yule maamuma in rafa al-imamu qabla ruwihi, hawezi tena imamu kabla haja, yani hawezi yeye kuleta rukui kama imamu keshainuka. Wewe simama pale pale bwana. Wayati bi rak'atin, ataleta rakaa moja baada salami imamihi, baada ya kutoa salamu imamu wake. Wa in lam yashtaghil bi sunnati, kama hakushughulika na suna, alipofika tu usalli fardhu isha lillahi ta'ala, Allah maamuman, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, mara imamu Allahu akbar, imamu anakwenda katika rukuu, wewe hujamaliza. Jawabu lake hapo, qata alqiraata, atakata msomo, wa rakaa maahu, atarukui pamoja naye, ataikata ile sura al-Fatiha, haimalizi. Ikiwa amefika usali fardhu isha maamuman, Allahu akbar, mara imamu anakwenda kwenye rukuu, basi wewe ulichokisoma kile kinatosha, utamfuata. Au wewe umefika pale kabla hujahirimia imamu Allahu akbar, yuko kwenye rukuu, wewe usalli fardhu isha maamuman, Allahu akbar, basi Allahu akbar, unamfuata pale pale, usomi chochote tena pale. Nieleweka hapo? Imekwisha jambo hilo, bado kidogo muda.
Bado mwingi sana.
Fi bayani idraki almasbuqi rak'atin, katika kubaini kuiwahi kuidiriki, kudiriki yule aliyochelewa kuidiriki rakaa, taratibu wake ukoje?
Waman adraka al-imama, na atakayemdiriki imamu mutatahhira, imamu mutatahhir rakian, hali ya kuwa ana rukui, watmaanna ma'ahu, akatulizana pamoja naye, kabla irtifaihi, kabla hajainuka, an aqalli rukui, na uchache wa rukui, adraka rakata, ameiwahi rakaa huyo. Umefika wewe hujasoma chochote, umemkuta imamu yuko kwenye rukui, na wewe ukarukui pamoja naye ukatulizana kiasi ambacho cha kufaa rukui kabla hajainuka, basi umeipata rakaa hiyo. Wala waambie wala sura Fatiha kusoma. Wa in adrakahu fi rukui zaidi, kama akimdiriki katika rukui ya ziada, au fi thani, au katika rukui ya pili, minal kusufaini, ya kupatwa kwa mwezi na jua, swala ya kupata mwezi na jua, lam yudrikuha, hapo hakumwahi imamu, sababu rukui ya pili sio inayoleta inayokamilisha rakaa, ile ya kwanza. Imekwisha vile jambo hilo, au tumeruka?
Meruka.
Limekwisha
Yamekwisha.
kwa kadogo tu. Waman adraka al-imama mutatahhira, na atakayemdiriki imamu mutatahhir rakian, hali ya kuwa amerukui kwenye rukui pale, watmaanna maahu, akatulizana pamoja naye katika ile rukui, kwani kule kuitulizana ni nguzo. Kabla irtifaihi, kabla hajainuka pale, an aqalli rukui, na uchache wa rukui, adraka raka, ameidiriki rakaa huyo. Lima rawahu Abu Huraira, kwa yale yaliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu qala man adraka rak'ata min as-salati qabla an yuqima al-imamu sulbahu faqad adrakaha, huyo ameidiriki rakaa. Wa anhu aidha, pia vile vile kutoka Abu Huraira anasema qala qala Rasulullah man adraka ar-ruku'a min ar-rak'ati al-akhirati, mwenye kuidiriki rukui katika rakaa ya mwisho ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, falyadhif ilaiha ukhra, basi na egemezee nyingine. Kwa hiyo amepata rakaa ile, yeye ataswali hii rakaa moja kwenye Ijumaa. Waman lam yudriku rukua min ar-rak'ati al-akhira, na ambaye hakuidiriki rukui katika rakaa ya mwisho kwa swala ya Ijumaa, falyusalli dhuhra arba'a, basi na aswali dhuhri rakaa nne. Tumefahamiana hapo? Hapo tumepata masaa aina mbili hapo. Wewe umekwenda katika Ijumaa, Ijumaa si rakaa mbili, umeiwahi rakaa ya pili kwenye rukui, umeipata rakaa moja kwenye, umemkuta imamu kwenye rukui, ukairimia kisawasawa, umeipata rakaa ile. Akishatoa salamu imamu, ndio utaswali rakaa hii moja. Lakini kama hukuipata rakaa ya mwisho, pengine umekuta kwenye tashahudi, wewe utahirimia uswali rakaa nne. Umeelewana hapo eh? Wala usihirimie ukae pale hapo unaswali rakaa zako mbili, hakuna. Umeelewana hapo eh? Ndio jambo pia limejificha ficha huko.
Vipi upo? Upo? Haya.
Atanuia
Atanuia ukamaliza ya pili. Umeona vizuri hapo? Wa in adrakahu fi rukui zaidi, akimdiriki imamu katika rukuu ya ziada, kaongeza ile si rukuu ile iliyohesabika, au fi thani, au katika rukuu ya pili, minal kusufaini, katika swala ya kupatwa mwezi ama jua, rukuu ya pili ukimkuta ile haihesabiki, inayohesabiwa rakaa ile ya kwanza. Lam yudrikuha, hakuidiriki huyo. Utaratibu wa swala kusufi si unajulikana?
Ndio.
Sababu swala hizo si ni ngeni ngeni sana, tutakuwa hatuelewi.
Ngeni.
Unasoma, unahirimia kwanza, kisha hirimia unasoma sura, unasoma suratul Fatiha. Ukishamaliza unakwenda katika rukuu na sura, kisha soma na sura, unakwenda rukuu, samia Allahu liman hamida, alafu unasoma tena sura, unasoma tena, unasoma tena, unasoma tena, unasoma tena, halafu Allahu akbar, rakaa rukuu ya pili, ile rakaa moja. Sasa ukimkutia imamu kwenye rukuu ya pili ile, ukuipata rakaa ile, unaona hapo kusufi na rakaa na rukuu mbili, unakwenda hapo, ukiinuka hapo unasoma tena, kwa sababu msomo wenyewe uko mrefu wa maombi fulani hivi. Fi sifati al-a'immati al-mustahabbati, sifa ya maimamu waliopendeza. Anasema ahaqu nasi bil imamati, wenye haki katika watu uimamu, wenye haki ya uimamu katika watu, alwaliye, liwali. Liwali maana yake ndio kiongozi, hakimu wa pale. Hata hapa zamani kulikuwepo maluwali hapa wakati wa ukoloni. Kuna nini hapa liwali kumuona yuko hapa hapa Bomani pale, hapa nini Bomani pale ndio alikuwepo ofisi yake liwali pale
Yeah. Ongozi.
wakati wa ukoloni.
Wali.
Liwali anaitwa liwali, yani kiongozi, hakimu anahukumu Kiislamu, mambo yake ya Kiislamu yote anapewa yeye, kama vile kadhi vile.
Kadhi.
Sasa kiitwa liwali. Sasa anapokuja kama hapa huyo, basi yeye ndio mwenye nafasi ya kuswalisha hapo, sio jitietie wewe tena. Hata pale kwake yeye nafasi ndio yeye ndio anahusika. Huyo liwali fayuqaddimu, atatangulia yeye, au yuqaddimu ghairahu, au kumtanguliza mwingine, lakini kwa ruhusa yake. Kwa hiyo sasa hata hapa misikiti ya kawaida, huyu imamu ana nafasi hiyo kama hivyo, yeye ndio akutangulia au swali bwana. Unaona hapo picha ile ile. Wewe umemwona mtu mgeni hivi, mwanachuoni, shekhe, basi kadamu anaswalisha kwa ruhusa yako. Ndio nidhamu ya dini hiyo. Walau fi milki ghairihi, japo kama katika miliki ya mwingine, Yule ana nafasi. Mfano kutoka huko amekuja hapa, kiongozi yule, kama vile mufti yule ana nafasi popote anapokwenda. Nyinyi mkibarabara ujeuri wenu na hamjui dini. Akifika mufti msikiti wowote, yule ndio mwenye nafasi, anatangulizwa. Ila akisema hapana, swali bwana, anaweza kumweka mwingine hapa. Sasa alipokuja mufti sasa akamweka Sheikh Khalid huko, ndio sasa hapa Sheikh Khalid panda mufti. Wasakinu bimilki, na mkazi katika milki, au iarati, au mahala ameazimisha, au ijara, au kukodi, au wakfi, au wakfu, au wasia, au amepewa wasia, au nahawiha, au mfano wa hayo. Yeye ni nafasi yake huyo. Yuqaddimu, atatangulia yeye aidan, au yuqaddimu ghaira, au atatangulia mwingine. Mahala umehusiwa wewe, hapo ni wewe una nafasi. Umepakodi hapo, wewe una nafasi. Umeazima hapo, hapo una nafasi wewe. Illa anna almu'ira, isipokuwa yule ambaye amekodisha, ameazimisha, ahaqu minal musta'iri, atakuwa na haki kuliko ule ulazimishwa. Yani mimi nimemwazima fulani kitu au mahala hapo, basi mimi niliyotoa na haki pale kuliko yule niliyompa. Illa anna almu'ira, mu'ira yule aliyoazimisha, mimi nimetoa, nimekutoa mimi. Mustairi yule aliyopewa. Sasa mimi nina haki kwa sababu ni changu kile, si nimekuazima tu. Wasayidu, na bwana, ahaqu min abdihi, ana haki kuliko mtumwa wake. Alladhi laisa bimukatabin, mtumwa huyo hana mkataba naye kwamba ukileta kiasi kadhaa kadhaa utakuwa huru. Wal imamu ratibu, na imamu aliyopangwa, ahaqu min ghairi alwali, pasine yule imamu aliyopangwa yule ana haki, lakini ukimtoa yule kiongozi, kiongozi ana nafasi yake ipo. Wayuqaddimu, atatangulia, au yuqaddimu, au atamtanguliza anayemwona anafaa. Thumma quddima al-afqahu, kisha atatangulizwa mwanachuoni, ndio imamu afqahu, yani ni faqihi yenye ilmu, tena ilmu ya sheria, faqihi afqahu. Thumma al-aqra, kisha mwenye msomaji vizuri. Thumma al-awra, kisha nafasi itafuata ya wara, anaojichunga na maasiya. Thumma man sabaka bilhijra, kisha yule aliyotangulia kuhama, huwa yeye au ahadu abaihi, au mmoja ya katika wazazi wake. Thumma man sabaka islamihi, kisha yule ambaye katangulia katika Uislamu, huyo atapewa nafasi hiyo. Sawa hapo. Thumma nasibu, kisha atafuata yule mwenye nasabu nzuri, fulani bin fulani, ukoo wake akina fulani bin fulani bin fulani bin fulani. Thumma hasanu dhikri, kisha imamu atafuata yule anayetajwa vizuri. Wasiratu, na nyendo, ana mwendo mzuri, yaani anayetajwa vizuri ana sifa nzuri, maana yake huyo. Na kama huna sifa nzuri utatajwa vizuri?
Thumma nadhifu thawbi, kisha mwenye nguo nadhifu. Thumma nadhifu albadani, halafu mnadhifu wa kiwiliwili, inakuja hizo nafasi. Thumma tibu sun'a, kisha yule mwenye kazi nzuri. Thumma husnu sauti, kisha mwenye sauti nzuri. Thumma hasanu surati, kisha yule mwenye sura nzuri. Fa in istawu, wakilingana wote hapo, uquria bainahum, itapigwa kura. Wal adilu aula min alfasiqi, yule imamu mwadilifu ni bora kuliko fasiki. Wa in kana afqah, japo kama ni mwanachuoni hasa huyo fasiki, lakini atanguliza mwadilifu. Au aqraa, au msomi mzuri kabisa. Walbalighu, aliyobalighi aula minasabiyi, kuliko yule kijana mdogo mvulana mvulana, balighi anakuwa bora. Wa in kana afqaha, japo kama uchekaji mvulana ako kana kifakihi sawa sawa, au aqraa, au anasoma vizuri. Walhurru aula min alabdi, na muungwana ni bora kuliko mtumwa. Wayastawi alabdu, watalingana mtumwa alfaqihu, aliyo faqihi mwanachuoni, walhurru ghairu lfaqihi, na muungwana si mwanachuoni, daraja yao moja. Kama mwanachuoni, kama mtumwa ni mwanachuoni, basi atalingana na yule sio mtumwa, haitazamwi. Pengine huyo mtumwa ndio atatanguliza, huyo mtumwa mwanachuoni atatangulizwa kuliko wewe muungwana, huna hujui chochote. Inatakiwa fatwa. Sasa yuko yeye, sasa inakuwaje?